Ya wakati wake. Ndugu zangu, tunahitaji tuwajengee mazingira mazuri vijana, wakijishughulisha na kilimo wapate pesa ya kutosha, wakijishughulisha na ufugaji waweze kupata fedha ya kutosha, wakijishughulisha na ujasiriamali mwingine waweze kupata fedha ya kutosha. Pawepo na mzunguko wa fedha ndani ya uchumi wa Kabila. Hivi sasa Kabila hii ni asubuhi asubuhi hizi, ukiwauliza hapa wangapi tayari wameshakunywa chai na kitumbua au na chapati au na andazi au hata na muhogo au kiazi, unawakuta watu ukiwatazama midomo tayari imeshakauka asubuhi asubuhi tu, kwamba mtu anafunga bila kunuia. Kwa hiyo tunahitaji tulete mabadiliko ya kuweza kuboresha uchumi wa Kabila. Vijana wafanye shughuli za biashara, vijana wafanye shughuli za ufugaji, vijana wafanye shughuli za kilimo, waweze kupata pesa, pesa waweze kuitumia vizuri kuboresha maisha yao. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu, tunaomba kura zenu. Huduma za afya Kabila yetu hii ikoje? Serikali ya CCM ilieleza kwamba wazee watatibiwa bure, watoto wa chini ya miaka 5 watatibiwa bure, kina mama watatibiwa bure. Kina mama wangapi wanatibiwa bure hapa? Wazee wangapi wanatibiwa bure? Leo hii Kabila ukiuguliwa, kama hauna fedha hauwezi kupata matibabu. Ukienda zahanati unaambiwa uchangie cheki, halafu unaandikiwa dawa kwenda kununua hospitali, zahanati haina dawa. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuwekeza kwenye afya ya wananchi wa Kabila, tuwekeze kwenye afya ya wakulima wa Kabila, tuweze kuwekeza kwenye afya ya wananchi wa wilaya ya Magu. Ndugu zangu, chama cha CUF toka tumeanza shughuli zetu za kutafuta ridhaa ya wananchi mwaka 1995 tuliwaeleza Watanzania kwamba tukiingia madarakani, elimu ya msingi, elimu ya sekondari itakuwa ni haki ya kila mtoto wa Tanzania. Kila mtoto ataelimishwa kwa kadri ya uwezo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Ndugu zangu, CCM walipinga sera hii, wakasema haiwezekani kuwasomesha watoto wa Tanzania bila malipo, kwamba huyo Profesa Lipumba anayesema hivyo ni Profesa Uchwala. Lakini Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, na yeye akasema kwamba anafuta ada. Mimi binafsi na chama changu tulimuunga mkono kwa hatua hiyo, kwa sababu ni sera yetu. Lakini utekelezaji wake umekuwa ni mtihani. Wamebadilisha tu majina. Sasa badala ya ada kumekuwa na michango. Watoto wanakwenda shule wanaambiwa wapeleke michango, na michango yenyewe sio ya hiari, ni michango ya lazima. Mtoto asipoleka mchango anarudishwa, anachapwa. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye elimu. Elimu iwe ni haki ya kila mtoto wa Tanzania.